Nilikuwa natoa ushauri wa bure tu kwamba kwa upande wa bajeti ambayo inatekelezwa, ambayo sasa hivi imeingia ya kuwashirikisha sekta binafsi, yani PPP, ambayo ina miradi ambayo inatekelezeka hapa ndani ya nchi yetu. Sasa nilikuwa napendekeza kwamba fedha chini ya taasisi hii ya sekta binafsi, yani PPP, kama wanayo bajeti ya kutekeleza miradi hii ya kiwango labda tuseme cha trilioni 20, ningependekeza au ushauri wangu wa bure, haiwezekani kuzibuku fedha hizi zote za PPP chini ya bajeti ya serikali. Kwa maana nyingine ni kwamba kama bajeti ya serikali ni trilioni 22.4 na bajeti ya kutekeleza miradi chini ya PPP ni trilioni 20, labda tujumlishe hii basi na sisi tutakuwa na bajeti ya trilioni 40. Tukielewa kwamba kuna mgao wa PPP na mgao wa upande wa serikali, ili tuweze kuonyesha kwamba bajeti kitafsiri ni bajeti endelevu. Bajeti lazima iwe progressive, inapanda kila mwaka, haijalishi inapanda kwa kiasi gani, lakini bajeti siku zote ni progressive. Tuone uwezekano wa kubuku pesa za maendeleo ambazo zinafanywa na miradi chini ya utaratibu huu wa PPP, nazo ziwe booked kwenye bajeti ya serikali ili tuweze kuongeza wigo wa bajeti yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ningependa nitoe ushauri ufuatao. Bajeti au fedha za bajeti ya mwaka 2015 2016, ningetoa ushauri wa bure kwamba pesa itolewe kwa miezi mitatu mitatu, hususan bajeti ya maendeleo, badala ya mwezi mmoja mmoja zitolewe kwa miezi mitatu. Hii ni na makusudi kabisa kwamba wakati bajeti inatolewa miezi mitatu na watu wanatumia au wizara au halmashauri inang'ang'ana kutumia pesa zile za miezi mitatu, waziri wa fedha atapata nafasi ya kutafuta tena pesa zingine za miezi mitatu inayofuata. Kama pesa haitoshi ya kuweza kutekeleza miradi hii, basi aweze kukopa kutoka Benki Kuu. Na utaratibu wa kukopa Benki Kuu ni kwamba unaweza ukatoa pesa miezi mitatu mapema kabisa mwanzoni mwa mwezi wa Julai. Wakati pesa zile zinatumika miezi mitatu, unapata nafasi ya kuwazia miezi mitatu ya mbele. Na gavana wa benki anapotoa zile fedha ili zitumike kwa maana ya kuzikopa, ziende mapema katika wizara zetu au halmashauri, yeye kwa sababu ndiyo anatunza mfuko mkuu wa serikali, waziri wa fedha anao uwezo wa kutoa hati fungani kwa maana ya bondi kwa gavana wa benki kuu kwamba tukopeshe pesa za kuweza kutekeleza miradi ya miezi mitatu, na wewe unapopata pesa kutoka kuzingiza kwenye mfuko mkuu, umeshika ile hati fungani, punguza pesa yako uliyotoa mpaka utimize kufidia zile za miezi mitatu ambazo umekopesha. Na ile hati fungani inakwisha baada ya yeye kupunguza kiasi kile mpaka mwisho. Akishapunguza fedha zile, hati fungani thamani yake imekwisha. Kwa utaratibu huu nafikiri itakuwa itatusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo. Ushauri wa bure. Ushauri mwingine, Mheshimiwa Spika, ambao ningeusema ni kwamba fedha zitolewe mapema kuanzia Julai hii inayokuja. Waziri wa Fedha na wataalamu wake akiwemo katibu mkuu wa wizara hii wakae waweze kuangalia uwezekano wa kuandaa exchequer issues ambazo mawaziri husika wote wanapotoka hapa wawe na exchequer issue za kuanza kutumia fedha hii tarehe 1 Julai.
Mapema kabisa. Na kama zitakuwa zinatoka mapema kama ambavyo napendekeza, natoa ushauri, itakuwa inamsaidia waziri wa fedha sana, kwa sababu unapoanza mwaka wa fedha na wewe umeshatoa pesa za matumizi mapema, hata kama kuna matumizi ambayo hayaeleweki yatajitokeza, wewe utakuwa salama kwa sababu umeshatoa pesa ile mapema kabisa. Najua kwamba kuna matatizo ya matumizi ambayo yanajitokeza wakati wa utekelezaji, lakini kama utatoa mapema miezi mitatu au mwezi mmoja kwa fedha ile ya kawaida OC, na huku ukielewa hata matumizi ya aina yoyote yatakayokuja yatakuta wewe umeshatoa pesa na pesa ile inatumika. Kwa hiyo utakuwa salama kabisa.